Yule bwana anasimulia kusema kwamba yeye alikuwa tayari kuingia majini, lakini maji hayakumsaidia kwamba aondokane na dhambi. Bado dhambi iliendelea kuwa ndani yake, dhambi iliendelea kuwa na mawazo yake. Na anasema mara tu alipokuwa akitoka majini ndipo kiu ya sigara ilipokuwa inamuingia. Kumbe si kwamba maji ndiyo yanayomsafisha mtu, bali maji hufanyika kama maandalizi ya kupokea neno, neno ambalo ndilo linalofanya mabadiliko katika maisha ya mwanadamu. Na neno hilo ni yule Kristo ambaye amekuja katika maisha yetu. Yeye ndiyo aliye neno ambaye alikuwa anaandaliwa ili watu wampokee, wamkubali na kumtumainia. Sasa Kristo amekwisha kuja, amekwisha kuja na yeye anatengeneza maisha yetu. Anazungumza nasi kwa kupitia maneno yake. Ametuonesha jinsi gani sisi tunaweza tukamwendea ili kuendelea kuwa wakamilifu katika kutenda na katika kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili mlango ule wa 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anatakiwa kuwa kiumbe kipya, abadilishe maisha yake ya kale, aache maisha ya dhambi na awe mtu mpya. Hili ndilo kusudi la ubatizo, kwamba unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima sasa ubadilishwe. Hautabadilishwa kwa namna ya maji. Maji hayawezi yakakubadilisha wewe. Kinachokubadilisha sasa ni Roho Mtakatifu anayekushuhudia ndani ya nafsi yako kwamba tayari sasa umepokea uokovu. Unatakiwa uishi maisha mapya, maisha mapya ambayo utaongozwa na Roho mwenyewe kujua hii ni dhambi. Wapo ambao wamebatizwa lakini wameendelea kuwa katika namna yao waliokuwa nayo zamani. Biblia inasema sasa mwenende katika upya wa uzima, upya mwenendo wenu, mkavue uongo, mkavue udanganyifu. Lakini unaweza ukashuhudia kwamba ni kweli wapo ambao wamepitia ubatizo nyingi nyingi, lakini bado maisha yao yangali kwenye dhambi. Ingawa kama wamepitia katika batizo hizo, lakini bado maisha yao hayajazalishwa na kuwa katika kichombo ambacho ni cha neema. Katika Wakolosai mlango ule wa kwanza, Kolosai mlango ule wa kwanza, kitabu tutasoma kidogo, kitabu kile cha Wakolosai, Wakolosai mlango ule wa kwanza, Kolosai mlango ule wa kwanza mstari wa 21. Tuangalie hapa kidogo kitabu kile cha Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 21. Biblia inatupa ramani ya maisha ya yule ambaye amebatizwa. Biblia inasema hivi katika Wakolosai 1 mstari wa 21 inasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Mstari wa 22, katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Hili ndilo kusudi la ubatizo, kwamba sisi tuliokuwa tumefarakanishwa katika namna ya dhambi, watu wenye ila, watu waongo, sasa yeye ametupatanisha katika nyama ya mwili wake, ametupatanisha katika msalaba, ametupatanisha katika hali ya msalaba, na katika hali ya msalaba anatufanya sisi tuwe watu watakatifu wasiokuwa na lawama. Hii ndiyo ubatizo wa kweli, kwamba anakuondoa katika namna ya kizamani, maisha ya kale, maisha ya dhambi, na kutufanya kutuingiza tuwe watu wapya ambao mawazo yetu, nia zetu ni mpya katika utimilifu wake. Ubatizo katika mauti ya Yesu ni lipio la dhambi la asili na kuleta neema kwa watu wote wanaompokea yeye. Ili ni lipio, nasema ni lipio, kulipa deni. Lipio ni kulipa deni, kulipa deni la dhambi ya asili ili kutuleta katika neema. Watu wote wanaompokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wao wanapokea neema ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Katika Yohana ule mlango ule wa kwanza mstari wa 12 maandiko hayo yanatuambia hivyo. Ubatizo lina maana kuu tatu. Jambo la kwanza, ubatizo lina maana kuu tatu. Maana ya kwanza inamaanisha hukumu ya dhambi. Yule anayebatizwa anahukumiwa, dhambi zake zinahukumiwa. Hii ni kazi ambayo Yesu mwenyewe anafanya ndani ya maisha yake, kwamba anahukumiwa dhambi zake, kuona mkosaji. Wale Wayahudi walipokuwa wakihubiriwa na Yohana, Wakaona kwamba wako kwenye hatia, basi wakaenda kwenye mto Yordan wakahukumiwa. Maana ya kuhukumiwa ni ile kwamba unakubali kwamba wewe ni mkosaji, na unapokubali kwamba wewe ni mkosaji, basi hakimu aliye mwenye haki anakuhukumu. Na jinsi hii basi shetani alituhukumu kwamba sisi ni wakosaji, lakini kwa sababu Kristo yeye mwenye huruma na neema akaja kutukomboa katika mikono ya shetani, akalipa deni, akalipa adhabu ya hukumu, ili sisi, mimi na wewe, tuwe watu hai, tuwe watu huru waliolipiwa msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ilikuwa ni Injili, kutangaza huruma ya Mungu. Ndiyo maana ya ubatizo. Ubatizo unabeba maana hiyo kwamba inatangaza Injili kwa maana ya huruma wa Mungu. Yesu mwenyewe alikuwa ni huruma wa Mungu. Mungu alishuka kutuhurumia. Tazama jinsi alivyotupenda, jinsi ambavyo alitupenda Baba akashuka. Ukisoma katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3, jinsi ambavyo mstari ule wa kwanza mpaka wa 6, jinsi ambavyo yeye alitupenda akashuka ili kwamba sisi atufanye wana wake na ili atutenganishe na dhambi. Ukisoma katika mstari ule wa 15 anasema yule, mstari ule wa 5 na wa 6 anasema yule atendaye dhambi si mwana wa Mungu, bali yule asiyetenda dhambi ni mwana wa Mungu. Sasa hii ilikuwa ni Injili, kutangaza Injili na huruma ya Mungu, kutuondoa katika aibu na kutupa haki ya utakaso, haki ya utakaso wa kimaisha. Katika kitabu kile cha Warumi mlango ule wa 6 mstari wa 11, Biblia inatupa utakaso huu, utakaso ambao Yesu Kristo alifanya katika maisha yetu ili sisi maisha yetu yawe safi. Yesu Kristo alikuwa neema katika ubatizo. Yeye Yesu Kristo alikuwa ni neema katika ubatizo. Ukisoma katika kitabu kile cha Tito mlango ule wa 2 mstari wa 11 na 12, yeye ndiye aliyekuwa chombo cha neema. Yesu Kristo ndiyo chombo cha neema, neema inayotuokoa leo. Biblia inasema, Petro anasema, nawaambia, huu ndio mfano wa neema inayowaokoa leo, kwamba safina ilitumika kama chombo cha kuwaokoa kwa kumwokoa Nuhu. Sasa chombo ambacho kinatuokoa sisi leo ni Yesu Kristo ambaye anatuokoa kutoka katika udhalimu na dhambi. Sasa katika Tito mlango ule wa 2 mstari wa 11 na wa 12 anathibitisha kwamba Yesu Kristo ni chombo cha neema. Bwana Yesu asifiwe. Vile vingine vilikuwa ni vielelezo, vile vingine vilikuwa ni mfano, vile vingine ilikuwa ni sakramenti, desturi. Lakini sasa tumepokea chombo cha neema ambaye ni Yesu Kristo, ambaye yeye anatufanya sisi tuwe wapya, alitufanya tuwe hai. Uhai wetu ulifichwa pamoja naye, uhai wetu umefichwa pamoja na Yesu Kristo ili atufanye kuwa milki ya Mungu. Huu ulikuwa mfano wa mambo halisi ya kiimani. Soma katika kitabu kile cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 5. Yeye ndiye alikuwa mfano halisi ya mambo yale, kwamba mambo yale yalifanyika kama mfano, sio kitu halisi. Lakini leo Kristo amekuja ambaye ni chombo halisi cha ubatizo. Yeye ndiye anayetufanya sasa tuwe wapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio ubatizo, mlango wa uzima. Yule anayempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, yeye amepokea chombo cha kufanyika kuwa hai. Na Biblia katika kitabu kile cha Warumi mlango ule wa 3 mstari wa 21 anasema tumepokea haki kwa neema kwa njia ya imani yake Bwana Yesu Kristo. Hii ndiyo haki inayotufanya mimi na wewe leo tunaishi kwa sababu Kristo amekuja. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika kitabu cha Petro wa kwanza, kitabu kile cha Petro wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 3. Petro wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 3, Biblia inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi ametuzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Na ashukuriwe Bwana wetu Yesu Kristo. Na nitarudia mahali hapo, kuna neno zuri sana. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Huu ndio anaendelea kusema, huu ndio urithi wetu, huu ndio ushindi wetu sisi ambao tumempokea. Hapa tunabatizwa kwa Yesu Kristo.
Tazama katika kitabu kile cha Matendo, Petro anasema, anawaambia watu sasa mfanyeni hivi, tubuni mkabatizwe kwa jina lake. Tubuni mkabatizwe kwa jina lake. Nikasema katika Wakorintho ule wa pili mlango wa 5:17, hata mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo anatakiwa kuwa kiumbe kipya, kuvua utu wa kale, matendo ya kale ya kizamani yasiyompendeza, basi na kuwa chombo kipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kusafishwa maisha ya kindani. Tunaona maji jinsi ambavyo hayawezi yakaingia ndani ya moyo ambako mahali hapo kuna uchafu. Sasa Roho Mtakatifu amekuja kwa ahadi ya Yesu Kristo kwamba yeye atatusaidia kujua yote, yeye atatutakasa, atatuongoza kujua mabaya na mema. Basi anatusafisha ili sisi tuwe safi, tuwe na maisha masafi. Kama ambavyo ubatizo ulimaanisha usafi, utakaso na utakatifu, ndivyo ambavyo ubatizo kwa kupitia Roho Mtakatifu unamaanisha kwamba sisi sasa tumetakaswa. Roho Mtakatifu anajua matendo yako, anajua mawazo yako, anajua kwamba unatenda nini, unafikiria nini. Sasa yeye ni shuhuda. Tazama katika Matendo mlango wa pili, ukisoma mstari wa kwanza na kuendelea, jinsi alivyoshuka siku ile, yeye akawatia nguvu, na mahali pale wakabatizwa watu 1000 na watu 120 wakabatizwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yohana anaeleza utofauti wa ubatizo huu katika Marko. Tusome kidogo kitabu kile cha Marko, mlango wa 8. Kitabu cha Marko mlango wa 8. Kitabu kile cha Marko mlango wa 8, tusome kidogo mahali hapo tuone Biblia inatueleza nini. Marko mlango wa 8, kitabu kile cha Marko mlango wa 8 mstari ule wa 8. Marko mlango wa 8 mstari wa 8. Wakala wakashiba wakakusanya mabaki. Nitasoma kitabu cha Marko mlango ule wa 8 mstari wa 8. Wakala wakashiba wakakusanya mabaki ya vipande vya mikate maganda 7. Biblia inatusimulia jinsi ambavyo watu wale walivyokula na kubakiza. Ukila Yesu na utashiba, bila kumla Yesu hauwezi ukashiba. Na Biblia hapa inatuambia jinsi ambavyo maisha yetu yanapokuwa yanamuishia Kristo. Rejelea katika Mathayo mlango wa 3:11 na katika Luka 3:16. Ukirejelea katika maandiko hayo utagundua jinsi gani ambavyo yule aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo anapata uzima. Katika kitabu cha Luka mlango ule wa 3 mstari wa 16, kuna maneno mazuri anasema, Yohana akajibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi stahili kuilegeza kidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yeye atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Moto ni zile ndimi za Roho Mtakatifu. Moto ni Roho, moto ni uwezo wa nguvu, moto ni nguvu ya Mungu ishukayo kutoka juu. Tazama, aliposhuka siku zile ndimi za moto ziliposhuka, hapo ndipo wale watu wakajawa na nguvu, wakapata nguvu, wakasimama Yerusalemu, wakaanza kuhubiri, wakaanza kusema habari za Injili, habari za ufufuo. Nasi sisi tunaompokea Bwana kwa kupitia Roho Mtakatifu tunapokea ubatizo, alama ya kutosha ndani ya mioyo yetu, ili tukashuhudie, na tunapokea nguvu, nguvu ya moto, moto ambao unatuhakikishia kwamba sisi tunastahili kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Huu ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Katika kitabu kile cha Yohana mlango wa kwanza 31, kitabu kile cha Yohana mlango wa kwanza, kitabu kile cha Yohana mlango wa kwanza 33. Tusome kidogo mahali hapa. Kitabu kile cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 32, 33. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Mstari wa 33 nasema, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema jambo hili kwamba Mungu alifanya mambo maalum kwa nyakati maalum, Na nyakati hizi maalum ameendelea kutoa vielelezo, shuhuda mbalimbali, vielelezo, kanuni mbalimbali ya maisha ya mwanadamu kufikia ukamilifu. Sasa siwezi nikasema sana kwa sababu makanisa mengi, dini nyingi zimejenga msingi fulani, lakini mafunuo ya Mungu yameendelea kudhihirishwa kwa namna tofauti tofauti, kwa kutumia manabii, kwa kutumia mitume, kwa kutumia wainjili ambao wao ndio waliokuwa chanzo cha kwanza katika matendo haya, na wao hawakukaa kimya pale walipooneshwa. Mahali hapa Yohana anashuhudia kwamba aliambiwa kwamba anasema yeye hakumjua, lakini yule aliyemtuma ambaye ni Mungu mwenyewe alimwambia kwamba yule ambaye Roho Mtakatifu atashuka kwake, huyo ndiye atakayewabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kuhusu ubatizo mlango wa uzima. Ubatizo mlango wa uzima, mlango wa uzima kwa maana kwamba yule aliyeleta uzima sasa wa ubatizo kamili ni nani? Na tumekwisha kumjua kwamba ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo yeye amekuwa sasa chombo cha kutupa Roho. Tazama katika kitabu cha Yohana, kitabu kile cha Yohana, anaonekana kama ni Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe ambaye yeye anaahidi nafsi yake ya tatu, Roho Mtakatifu atakapokuja basi atatusaidia kutimiza yote. Yeye atatuwezesha, yeye atatushindia dhambi, yeye atatuondoa katika mauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Huu ndio ulikuwa ukamilifu wa ubatizo. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio ubatizo uliokamilika. Hakuna mahali katika Biblia, labda kama ipo sijaona, lakini hakuna mahali ambapo kuna muendelezo wa batizo tofauti ubatizo wa Roho Mtakatifu. Vielelezo vingi vimetolewa kwa maana ikielekeza jinsi ya ubatizo, na hiyo nimefundisha katika mwanzo wa somo hili. Ndiposa sasa tunaendelea kuona jinsi ambavyo vielelezo vingi viliwapeleka watu kwa Kristo. Yaani kiini cha ubatizo ilikuwa ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo alipokuja amekamilisha ubatizo. Sasa ametuachia Roho Mtakatifu anayetuunganisha na yeye, anayetupatanisha na yeye, anayetufanya sisi tuwe sehemu ya urithi wake, anayetufanya sisi tuwe sehemu yake. Yeye tunakuwa, mimi wa mwanadamu wa kimwili ninaunganishwa na Yesu Kristo kwa kupitia Roho Mtakatifu akaaye ndani yangu. Na Biblia inasema katika kitabu kile cha Warumi 8 mstari ule wa 16 kwamba Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zenu kwamba nyinyi ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo katika kitabu kile cha Matendo mlango wa kwanza ukisoma mstari wa 4 mpaka mstari ule wa 5, basi Biblia inasema katika kitabu kile cha Matendo, tusome kidogo kitabu cha Matendo, kitabu kile cha Matendo mlango ule wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5, Biblia inasema, sikiliza vizuri. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wangoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Haya ni maneno ya nukuu ambayo mtumishi wa Mungu Petro anayakumbuka, na anapoyakumbuka ni siku ile sasa anapoona Roho Mtakatifu, ni nukuu ambayo Petro ananukuu baada ya siku ile ya Pentekosti, akakumbuka kwamba kumbe hii ndiyo iliyokuwa ahadi ambayo Yesu Kristo aliwaahidi wanafunzi wake kwamba watapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa neno hili linaendelea kututia moyo kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio ukamilifu wa batizo zote. Vielelezo vyote vilitupeleka kwa Kristo. Kristo ni Roho, Mungu ni Roho, Mungu ni Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Matendo mlango ule wa 11 mstari wa 16, Petro akakumbuka ahadi ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tukumbuke katika ubatizo abatizwaye ndiye anayetendewa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufanya sisi kuwa waadilifu, anatupa haki ya kuwa safi. Ubatizo hubeba matokeo ya maisha safi. Ukisoma katika Mathayo mlango wa 5 mstari ule wa 8, matokeo ya ubatizo ni kuwa katika maisha safi, kuwa na moyo safi, kuwa katika hali ya kuondoka katika ugumu na kuwa katika maisha yaliyo maadilifu. Bwana Yesu asifiwe. Pia ubatizo hutupa matokeo ya kupata haki. Ukisoma katika Warumi mlango wa 3 mstari wa 21 mpaka 22, Na uzima wa milele. Sio kiasi gani cha kielelezo kinachotufanya sisi tupate uadilifu au matokeo, bali ni neno la Mungu linalotufanya sisi tuwe wapya, tuwe na maisha mpya kwa kupitia yeye ambaye anahudumu pamoja na nafsi zetu katika maisha yetu ya kiroho. Yesu Kristo alitoa nafsi yake kwa toleo la dhambi, amekamilisha hata milele. Katika kitabu cha Waibrania mlango wa 10, tusome katika kitabu cha Waibrania mlango wa 10, kitabu kile cha Waibrania mlango ule wa 10, kitabu cha Waibrania mlango wa 10, tutasoma katika kitabu cha Waibrania mlango ule wa 10 mstari ule wa 14. Biblia inasema katika Waibrania mlango wa 10 mstari ule wa 14, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Katika toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Na Roho Mtakatifu naye hushuhudia, kwa maana baada ya kusema, ili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Kwa toleo moja Yesu Kristo alijitoa mara moja, na ubatizo hufanywa mara moja, ni tendo linalofanywa mara moja. Hakuna ubatizo wa mara mbili, hakuna ubatizo wa mara tatu, bali ni tendo linalofanywa moja. Na kama ni tendo linalofanywa moja, basi ni tendo la Roho Mtakatifu kutufanya sisi kuwa wasafi. Pale unapohubiriwa Injili, unapokubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, hapo ndipo Roho Mtakatifu sasa anafanya kazi ya kukutakasa na kukufanya uwe msafi. Katika kitabu cha Waibrania mlango wa 9 mstari ule wa 11, tusome kidogo mahali hapa, mstari ule wa 11 katika Waibrania 9 mstari ule wa 11 anasema, lakini Kristo akishakuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi ifanyikayo kwa mikono zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama. Tuendelee kusoma hapa mstari wa 12. Anasema hivi, anasema mstari wa 12, anasema wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu akisha kupata ukombozi wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia mara moja tu ili kuleta ukamilifu mahali patakatifu pa milele. Hiyo ni Waibrania mlango ule wa 9 mstari wa 11 na 12. Mungu ni roho, Yesu ni roho, na anafanya ubatizo ulio mkamilifu katika roho. Sasa katika Mungu mmoja aliye roho, yeye tunapata kuwa ugeuzo. Ukisoma katika Wakorintho wa pili ule mlango wa 6:11, Wakorintho wa pili mlango ule wa 6 mstari ule wa 11. Wakorintho wa pili mlango ule wa 6, Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari ule wa 16. Tusome mstari wa 16, sorry, mstari wa 16 inasema, mstari wa 16, Biblia katika Wakorintho wa pili mlango ule wa 6 mstari wa 16, Biblia inasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Nilisema maana ya ubatizo ni kuwa wa Mungu. Na hapo tunafanywa kuwa wa Mungu kwa Yesu Kristo. Tunafanya kuwa wa Mungu kwa kupitia Roho wake Mtakatifu anayetushuhudia na kutuambia na kutujulisha siri na kutujulisha matendo yetu mabaya na kufanya ugeuzo. Sasa mahali hapa tumezungumza jinsi ambavyo yeye anasema Mtume Paulo kwamba yeye hawezi akapatana na uchafu tena. Pana utofauti mkubwa wa yule aliyeokoka kweli ambaye Roho amemuokoa na yule mtu aliyeishia katika desturi za namna fulani. Maana yeye Mungu hachangamani na sanamu, bali kwa maana yeye sisi ni hekalu la Mungu, na Mungu aliye hai anakaa ndani yetu, na akisha kukaa ndani yetu basi nasi tunakuwa ndani yake. Nilizungumza hiyo katika maana ya ubatizo, kuwa wa Mungu. Sisi tunafanywa kuwa wa Mungu, tunashuhudia kuwa wa Mungu kwa sababu ya yule Roho akaaye ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Ukisoma katika Yohana mlango wa 14 mstari wa 23 kuna maana zaidi hapo. Ushahidi wa ubatizo wa kiroho ukamilisha batizo kuu katika Matendo mlango ule wa pili mstari wa 38 na 39.
Hutoa toba ya kweli. Roho Mtakatifu hutoa toba ya kweli na tunapokea ugeuzo wa kweli. Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi mlango wa 8 mstari ule wa 9 na Wagalatia mlango wa 4 mstari wa 6 na ukisoma katika kitabu cha Efeso 1 mstari wa 13, unapokea ugeuzo wa kweli. Ugeuzo wa kweli. Nimsimulia habari za yule mzee. Yeye aliingia katika ubatizo, lakini hakuweza kuwa na ugeuzo wa kweli. Hakuweza kuwa mtu aliyekamilishwa. Sasa kwa sababu ndani yetu tunaweza, maisha yetu tunaweza tukafanya matendo ya nje, ishara ya nje, lakini ndani yetu hakuna mabadiliko, ndani yetu hakuna ugeuzo. Lakini Roho Mtakatifu anapofanya ugeuzo ndani ya maisha yetu tunakamilishwa. Yeye Nikodemo na Yesu anasema nifanye nini ili niurithi uzima? Mtu awezaje kuzaliwa tena? Yesu anamwambia, ukisoma katika Yohana mlango wa 3 mstari wa 6 na wa 7, anasema tazama upepo unavuma huku na kule, lakini haionekani. Ni tendo la ugeuzo wa Roho Mtakatifu, ni tendo lisiloonekana kwa nje, ni tendo ambalo linaonekana kwa mabadiliko tu pale ambapo Roho Mtakatifu anakusaidia kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hana ubaguzi, anawaalika wote ili wawe wapokee karama ya neema hii, neema ya Roho Mtakatifu. Yeye alienda kule kwa yule akida wake, yule ukisoma katika kitabu cha Matendo mlango wa 10, alienda akazungumza nao, na alipozungumza nao na kuwaonesha, yeye akatuma watu kule Yafa kwa Petro ili Petro aende kuwaambia Mungu anasema nini. Petro alipofika, ukisoma katika Matendo mlango wa 10:34 mpaka 43, alipofika akakubali kwamba kumbe Roho Mtakatifu hufanya ugeuzo, huzungumza na watu wa mataifa. Yeye dhana yake ilikuwa kwamba Mungu ni Mungu wa Wayahudi kwa matendo na tamaduni ya Kiyahudi, lakini alipofika kwa yule Mkaisaria akaona kwamba kumbe Mungu anawakubali watu wote. Mungu anakukubali wewe ili ufanywe na kubadilishwa kwa kupitia Roho Mtakatifu, kwa ujumbe huu unaosikiliza, ili uwe na matokeo mema, ili uwe na matunda mema. Nitoe rai, si lazima ubatizo ufanywe kwa namna ya desturi moja iliyozoeleka. Nitoe rai kwamba si lazima ubatizo ufanywe kwa desturi moja iliyozoeleka. Hii inaweza ikawa ni msingi wa kanisa, nasi tunashindwa kwamba tubomoeje huu msingi ambao tulikwisha weka. Lakini mafunuo mengi ya Mungu yameendelea kuonesha jinsi gani ambavyo sisi wenyewe tunaendelea kupata mafunuo kwa kupitia Roho Mtakatifu, na maandiko yako wazi kwamba Mungu alifunua hichi kifanyike hapa kwa wakati huu na wakati ule ujao utafanyika namna hii. Hiyo basi natuweza kukua, tunaendelea kubaki katika tendo la kufanywa upya. Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi mlango wa 12:2 anasema si lazima mfuatishe namna ya dunia, si lazima tuishie katika mapokeo moja, si lazima tuishie katika jambo moja, hapana, bali mafunuo ya Mungu yamedhihirika. Yule anayefanya desturi hii hupokea rehema za Mungu, na huyu anayefanya hiki hupokea rehema za Mungu, kila mmoja kwa kusudi lake. Na hapo ndipo Mungu atakapokuja kupima kazi yako, kupima jinsi ambavyo wewe ulienenda. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo wewe ulibadilishwa, hapo ndipo kwenye matokeo yako. Kama ulifanya desturi hii lakini haujafikia kumjua yeye katika utimilifu wa Mungu, basi utapokea malipo sawasawa na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo, mlango wa neema, umefunuliwa kwa Roho Mtakatifu. Anazungumza na kutusaidia sisi, anatembea nasi, anazungumza kuhusu dhambi zetu, anatushuhudia kwamba hiki hakifai, na hii sasa hutupelekea sisi tuweze kujua kwamba tunahitaji mabadiliko, mabadiliko ambayo yanakuja katika maisha yako kwa kupokea uokovu kwa neema yake Mungu ambayo amefunua. Na wewe ni shahidi wa mambo haya kwamba ubatizo ni mlango wa uzima. Ubatizo ni mlango wa uzima, na mlango wa uzima unakuja pale ambapo unageuzwa kwa Roho Mtakatifu, pale ambapo Roho Mtakatifu anakushuhudia. Yawezekana uliishia katika desturi za makanisa, desturi za dini mbalimbali, lakini haijawahi kukufanya ubadilike.
Lakini Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako kwamba unahitaji kugeuzwa. Katika kitabu kile cha Matendo mlango wa 19, wapo watu ambao walikuwa wamebatizwa kwa desturi ambazo sisi tunazijua, zimeainishwa katika Biblia, lakini walikuwa hawajawahi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, yaani Mungu hakuwa ndani yao. Ndiposa watu wakatumwa kwenda kwao kule Samaria ili wawekewe mikono wapokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Nikasema tendo hili la nje, unaweza ukawa umefanya tendo la nje, lakini bado hujafikia geuzo la ndani. Mungu anasema na wewe jioni ya leo kwamba ni lazima ufikie geuzo la ndani ya moyo wako, ili ugeuzwe nia, fahamu na fikra zako. Roho Mtakatifu anaenda kukushuhudia ili apate kufanya mabadiliko ndani yako. Rafiki yangu, tutaendelea kujifunza. Somo hili ni pana sana, si mwisho leo. Tutaendelea kujifunza juu ya ubatizo katika mlango wa uzima na matokeo yake, na jinsi ambavyo aliyebatizwa anatakiwa aweje, jinsi ambavyo maisha yake yanatakiwa yawe vipi, na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anaendelea kukusaidia, ndivyo ambavyo unaendelea kupokea matokeo kwa ajili ya kazi ya Mungu, kupokea matokeo kwa ajili ya huduma ya Mungu. Ni jukumu lako tu kuendelea kunifuatilia na kujifunza hili, maana hili litakusaidia katika maisha yako. Usibaki kung'ang'ania jambo ambalo halikupi tija, halikupi manufaa katika maisha yako ya kiroho, bali ni lazima utafute kugeuzwa nia na fikra yako, na Roho Mtakatifu yupo tayari kukusikiliza. Ubarikiwe sana. Mungu akuinue, ainue familia yako, ainue maisha yako ya kimwili, ainue maisha yako ya uchumi, ainue maisha yako ya kiroho, na ubarikiwe na Mungu wetu wa mbinguni. Amen.